Kabla hujapata ardhi ambayo nadhani wewe utaombea hiyo fedha. Kwanza hata watu wenye wakiti mwana kushangaa kabisa. Ni kwamba umepata ardhi ndipo naomba nini? Unaomba fedha. Lakini Butiama inachowaza Butiama wenyewe ni kupata mapato. Sisi, hata kama tukiwa na stendi ambayo ina hadhi ya kiwilaya, si ndio? Tukio uangalie sisi ni mapato. Ndio maana pale Bweri kuna stendi ya mkoa. Sasa wanaweza kafumua pale akajenga. Sasa yani kuwa peninsula kuwa pembeni ndio mchukue eneo ambalo Butiama nao wanategemea pale akijenga hata stendi ya wilaya waweze kukusanya mapato. Kwa hiyo tukanaimisha watu wengine. Sisi nikitazama mazingira ya Butiama kwa sasa bado wanahitaji ile eneo kwa ajili ya uwekezaji wa stendi, na sisi wenyewe tunahitaji kupata gari zinazotoka Tarime, zinazotoka Mwanza, zinazotoka Musoma mjini zifike pale tukusanye mapato.
Kwa hiyo wenzetu wa Butiama hawako tayari kujenga stendi ile kubwa kabisa ambayo ina thamani kama shilingi bilioni 14 pale Makutano. Na sisi tulikuwa tuna mapendekezo matatu. Ya kwanza tulikuwa tunasema kama watakuwa hawako tayari kwa maana hawana fedha, basi wairuhusu manispaa ya Musoma inunue kile kiwango cha maeneo pale 00 na ili yaweze kutumika kwa ajili ya ujenzi wa hiyo stendi. Lakini jambo la pili ambalo tulikuwa tunafikiria tungeweza kushirikiana nao kwa maana ya na wao wawe na mchango kwenye ujenzi wa hii stendi, kwa sababu pale kwa jinsi palivyo pale Makutano patawezesha stendi hii kutumika kikamilifu, kwa sababu kwa sasa stendi iliyopo ni ndogo na magari yaliyopo pale ni mengi yanayopita kwenye eneo hilo ukilinganisha na hapa Bweri. Kwenye kikao hicho wenzetu wa Butiama hawakuwa tayari kutoa hilo eneo. Kwa hiyo leo tulikuwa tunatoa mrejesho kwenye kikao kwamba wenzetu hawako tayari kutoa hilo eneo, na sasa maamuzi yatakuwa za kujenga pale pale au tulipeleke hilo tatizo kwenye ngazi ya mkoa.
Katika mpango wetu tulikubaliana, tulitafuta fedha kwa ajili ya kujenga hiyo stendi iwe ya kisasa. Kwa hivi tunavyoongea tumeshapata bilioni 15 kwa ajili ya ujenzi wa stendi mpya. Sasa pale ilipo kwa hizo fedha maana yake ni kwamba haiwezi kuwa na manufaa makubwa. Kwa hiyo tulitaka tuisogeze kule eneo la Butiama kule 00 ili iweze kusevu karibu mkoa mzima. Sasa lile ni eneo ambalo ni la wenzetu wa Butiama. Kwa hiyo tulichokifanya tumezungumza nao ili watupatie watuongezee kata mbili zije mjini pamoja na Musoma vijijini, watuongeze kata mbili zije mjini ili tuweze kupata eneo kwa ajili ya ujenzi wa stendi, lakini pamoja na mwendelezo wa mji wetu kwa maana maeneo ya viwanda. Kwa hiyo ziko njia mbili za kupata eneo. La kwanza ni kuwaomba, ambayo hiyo njia kwa interest za kisiasa tumezikosa, yani wenzetu wameshindwa kutukubalia. Kwa hiyo hiyo stendi ya mji wa Makutano tutakavyoongezewa maeneo, ziko faida nyingi. Moja ni kwamba badala ya maana stendi zaidi zaidi ni ule ushuru wa mabasi. Sasa tutakuwa na catchment kubwa zaidi, kwa hiyo mabasi mengi yataingia pale, lakini hata watu wetu wa mjini sasa wanaweza kujipatia ajira mbalimbali, watafanya biashara zao mbalimbali na ajira mbalimbali katika hilo eneo.
Kwa maoni yangu mimi napendekeza stendi kuu ijengwe Makutano. Na lengo letu ni nini? Ni kwamba stendi ikijengwa Makutano itaweza kuleta manufaa makubwa ndani ya mkoa. Na maombi yetu ni kwamba stendi ikijengwa Makutano, kata hii ya Nyankanga irudi manispaa ya Musoma. Hii itasababisha na itasaidia kurudisha mapato huku. Hatuna maana kwamba tunaondoa mapato Butiama, lakini stendi kuu ni vema ikamilikiwa na mkoa kwa maana ya manispaa ya Musoma. Hilo ndio maoni yangu. Kwanza unapoteza muda mkubwa wa maendeleo. Mfano sasa hivi pesa zimekuja kwa ajili ya stendi, zimesimama kusubiri mvutano. Hakuna sababu yoyote ya msingi ya kung'ang'ania kwamba Stendi ikijengwa pale lazima ikae Butiama.
Natamani kabisa ijengwe Makutano hapo Nyankanga, wanaita 00. Nahitaji kabisa ijengwe. Kwanza tunachelewa. Nasema lirudi mjini ili tupate hiyo stendi, kwa sababu mahitaji mengi hapa sisi tunapata mjini na stendi tunaihitaji. Hatuna sababu ya kuchelewa. Kwanza tunachelewa, tunahitaji stendi, tunahitaji wilaya, kata hizi zote ziende mjini. Hospitali tunapata matibabu pale, huduma nyingi tunazipata pale, tutakwenda hata kwa mguu kuliko Butiama tunakwenda kwa magari, kwa basi, lakini hapa tunakwenda kwa mguu tu. Kwa hiyo hizi yote tunasema lazima ikiwezekana yafanyike mapema. Kata mbili kwenda mjini sio hasara.
Kumekuwepo na changamoto kati ya wilaya ya Butiama na wilaya ya Musoma, na tatizo hili linatokana na viongozi wenyewe wa chama tawala ndio wanaosababisha migongano ile ya kisiasa ya kutokuweka elimu nzuri kwa wananchi, lakini wananchi hawana tatizo la kuzuia huu upanuzi. Na ukifata kwamba utaratibu wa kwenda kuupanua mji ni jambo zuri ambalo litaleta maendeleo makubwa katika manispaa yetu ya Musoma na mkoa wa Mara. Endapo kama watakaa na Chama cha Mapinduzi kikatumia nafasi yake ya kuweza kukaa na hao viongozi wake ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi, basi hili suala litaweza kufikiwa na tutaweza kupata stendi nzuri. Lakini endapo kama halitafikiwa na hizi fedha zikapelekwa kwenye stendi hii iliyopo sasa hivi ambayo tumeambiwa kwamba ni basi tatu zinaingia pale kwa siku, itakuwa ni hasara kubwa kwa serikali na haitaweza kuleta manufaa na maendeleo kwa mkoa wa Mara.